Kiukweli hakuna kiki, nikwambie kitu, hakuna kiki kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Diamond kapumzika sasa hivi, yeye ni boss. Yote anaofanya wale ni marudio, kwa sababu ukiangalia hata huyo mmemzungumzia na Isa anaingia Google anaangalia ya Diamond miaka ya nyuma ambayo alishafanya sana na Wema, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na Zari, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na wanawake zake akina Penny, yeye ndo anarudia huko nyuma. Kwa hiyo ni marudio tu, yote mna Google nyinyi, labda ambao sasa hivi wanaingia mitandaoni sasa hivi ndio vile vitu hawakuvijua. Kuna wageni sasa hivi wanaojiita wachambaji wameingia mitandaoni, hawakumjua hata kama kuna mtu alikuwa anaitwa Mati Kiboko yao. Usipojipanga utajipanga, hawamjui. Kwa hiyo wale ni wa kuwakaribisha, wanaona vitu vigeni, lakini vyote alishafanyaga Diamond huko nyuma. Na Diamond akitaka kusimamisha mji anasimamisha. Sasa hivi anasema simu yake mmoja tu kwa Mobeto, kuja hapa. Mji tunausimamia.
Mobeto hawezi kuja.
We subutu we. Kwa lipi? Kwa jeuri gani anakataa?
Hawezi kuja. Umemwona Liklo?
Liklo, nenda kwenye Insta story yake kaangalie kuna balaa gani huko.
Hapo leo Juma nimepita kwenye peji yako. Of course umesema yani kama vile umemotivate watu wapite kwenye Insta story ya Rick Ross wakaangalia alichokiweka. Kwa nini umefanya hivyo?
Kaangalie ndugu mwandishi, kaangalie shemeji yako madevu kaeka nini? Nenda kwa madevu.
Hivyo yote umefanya kwa sababu ya kumuumiza Hamisa na nini?
No. Yule msanii wenzetu kidogo taratibu zao za yani huko nchi yao wapo huru sana tofauti na sisi. Sisi huwezi kwa msanii yoyote huwezi kupost vitu kama vile wadada wapo utupu, wanacheza, wanafanya nini, unawashika shika vile.
Sawa.
Kwetu mila na desturi hairuhusu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tulitambulishwa, labda mwenyewe hakusema kama ni shemeji. Mimi najua kwamba alikuwa sio shemeji. Labda nimtetee kwa hili Hamisa. Yule alikuwa sio shemeji. Hamisa alikuwa na mtu wake Dubai, miaka yote anaishigi kule, mtoto wa mwenye sheri mmoja kubwa sana Tanzania.
Za ndani hizo.
Nakupa hizo, chukua.
Nakubali.
Mtoto mmoja wa mwenye sheri hapa Tanzania, ana hela sana, anaishi Dubai. Ndio Hamisa.
Sheri gani hiyo?
Sasa si tangazo hilo, Mwarabu.
Mwarabu Mchina. Za ndani hizo, hebu tuendelee.
Anaishi Dubai. Ndo dada yangu kidogo pale kajiweka pale. Nyie chunguzeni zile video dada yangu na Rick Ross. Video ni klabu tu, usiku tu, na klabu hiyo hiyo lazima bwana yule ashike chupa ya tangazo, kwa sababu ukizingatia Hamisa ni brand ambassador hiki kinywaji, lazima tangazo lifanyike.
Wakati
Lakini Tanzania anachukuliwa, anachumbiwa, amechumbiwa nani?
bana juzi Rick Ross ameenda kucomment kwenye page ya Hamisa wakati Hamisa amempost mama yake, ameandika mama it's a blessing, ni kitu kikubwa sana Juma. Wewe unasemaje kulikuwa hakuna any contact ya relationship wakati Rick Ross from state anakuja na comment kwenye page ya Hamisa mama?
Sasa nikwambie kitu, nikwambie. Unajua ukiangalia Rick Ross alivyokuwa ana contract na Huda yule Mkenya. Alikuwa anajua Huda anapenda mitandao ya kijamii. Basi alikuwa anaenda naye kwa style ile ile ambao wao Wakenya wanataka kuwa. Wakenya walishabikia sana, Huda kawini kapata Rick Ross na nini kwa sababu ya kinywaji chake. Rick Ross kaona Watanzania tunataka nini? Tunapenda mitandao, basi anaenda na sisi hivyo hivyo tunavyotaka sisi. Umeelewa? Yule baba ni mjanja, ana akili, usimuone tumbo zimemsimama vile kwa kipolo, ana akili nyingi sana. Kwa hiyo vile Tanzania tunavyotaka ndio anavyotupeleka. Na kweli tumempush, tumeona sasa hivi mkubwa dada yetu, uongo zambi, anafanya vizuri. Basi hapo hapo wakati tumbo tumbo anashikilia bango kiki yetu, na yeye basi afanye jambo.
Bana Mondi ameweka ndevu sasa hivi. Sababu za kuweka ndevu inasemekana kwamba ameona kwa nini Hamisa kanipigia chenga huko kaenda kule. Kumbe sababu ni ndevu. Tumeona ndevu fulani hivi, yani zile kama ndevu za siku moja za siku mbili, baada ya muda zitatoka.
Amna. Diamond anapenda kubadilika sana. Alafu aliyomshawishi kuweka madevu ni nani? Anaitwa Don Fumbwe. Don Fumbwe ndo kamshawishi yule kumweka madevu. Utamuona kesho kesho kutwa anatoa tena. Kwa nini ni mtu wa kubadilika, anapenda. Ndio maana anasuka, ananyoa na hivyo. Ni mtu wa kubadilika.
Bana Juma, tuzungumzie issue serious kidogo. Kwanza pole.
Ya nini tena?
Page yako Instagram.
Kawaida. Sasa hivi unajua Instagram wanakuwa wana vipengele, vifungu vingi sana. Sana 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 sana. Instagram wanakuwa na, yani ukimdisi mtu wakireport wanachukua account wenyewe. Kwenye matangazo ya biashara hawataki zile caption ambazo unaandika kitu original afu sio original, kwa sababu kama sisi ambao tunapokea matangazo ya watu, tunapotumiwa caption huwa hatuisomi, kama ligazeti hatulisomi. Kwa hiyo sisi tunachukua tunabandika tu pale. Kumbe yale matatizo wanahesabu wanahesabu mpaka wanapojiridhisha wanachukua account. Kwa hiyo
Lakini mara nyingi yale zile captions zinakuwa za Kiswahili Juma.
za Kiswahili ndio.
Wale si wazungu.
Kwani pale wa Instagram huwezi kubonyeza sehemu ikaja kuja kwa Kiingereza?
Kawaida tu eh.
Sasa hivi watu wanapiga pesa sana kutumia jina lako. Akaunti za JumaLokole zimekuwa nyingi sana. Kila mtu amekuwa akijiita Juma Juma.
Lakini Juma Juma atabaki kuwa Juma kwa sababu stori zangu ziko tofauti na wao. Yes, nimefungua akaunti mpya.
Sawa. So man, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka kati mwanzoni mwanzoni issue ya Harmonize na Brianna inaanzaanza, ulisema kwamba ni biashara, kwamba yule ni video vixen na hawezi kuja Bongo, lakini still tumemwona iko Bongo. Vipi, ni bado biashara inaendelea, labda tension yote?
Kwa sasa biashara biashara tu. As usual, biashara inakuwaga tu biashara kila siku. Biashara hainaga mipaka. Umeelewa vizuri? Kwanza wewe mwanamke gani mpaka sasa hivi upo kiuno juu utafikiri mcheza show wa Msondo Ngoma Tanzania, sasa unafanya nini? Usieka kama una shughuli zako za ona kina Zari, wana shughuli zao. Wakija huku wiki wanaondoka, wiki mbili wanaondoka. Lakini wewe mwanamke upo huku tu kashajua na yeye wa Tanzania mnapenda nini. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kurusha roho, maex, kina Kajala, kina nani. Wamekuta kina Kajala nyingi nginja nginja mpaka baharini. Hawatetereki na vitu vidogo. Kwa hiyo bado biashara mdogo wangu inaendelea, nakupa za ndani.
So jamaa analipa kwa maji.
Analipa, anamlipa yule. Anamlipa.
Sasa turudi nyuma kidogo, nikurudisha kwenye issue ya Afrima. Tuzo za Afrima zimegawiwa hapo na tumeona wawakilishi kutoka Tanzania ambao wamefanya vizuri na kutoa kimasomaso. Ni kitu kizuri sana, Watanzania wamependa hiyo kitu, lakini pia Watanzania pia wamekuja kupenda zaidi baada ya kuona picha moja ambayo imewakutanisha Harmonize pamoja na Alikiba. Tunaona kama ni maendeleo na Ambao tulikuwa tunahusudi hicho kitu kije kitokee.
Ni maendeleo, kitu kizuri.
Niambie kuhusiana na usemi wa Babu Tale kwamba kupuuzwa kwa baadhi ya watu maneno yao ili mradi kuweza kuupa muziki nafasi. Uhisi kwamba hiki ndio kipindi chake cha kutendea haki msemo huo?
Yes, ni kweli, ni kweli, lakini kwa Tanzania ipo tofauti kidogo. Unajua Tanzania tunapendaga vitu vibaya ndio vinavuma. Yaani ubaya una miguu kuliko hata ukweli. Yaani ukifanya kitu kibaya kidogo ndio unaonekana wewe shujaa kuliko kuongelea ukweli. Mfano nakupa mfano hai, wa Nigeria wenzetu. Wa Nigeria kwa nini wanapiga hatua? Wana ushirikiano sana. Issue ilikuja ya Tiwa Savage na picha zake za utupu, tuliona walishikilia bango kwenye mablog yote, wakakanusha kwamba sio yeye, sio yeye, sio yeye, na vipingo vikali kwamba vifutwe. Lakini imagine kwamba ndio zile picha sasa zimemkuta labda dada yangu Wema Sepetu, au zimemkuta dada yangu sijui Esma, zimemkuta dada yangu yoyote yule. Umeelewa vizuri? Basi Watanzania ndio ningeshikilia bango mpaka kwenye mistimu wasanii wote ningebandikwa. Umeona? Ndio tofauti. Ali na Hamo kupiga picha sio jambo la kushtusha kwa sababu wale ni binadamu, hawawezi miaka yote kukaa kukwazuzana. Pia watapatana, hata siku itakuja itatokea hata uzeeni. Umeelewa vizuri? Diamond anaweza akaja kupatana na Alikiba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sio ndani ya game.
Na Harmonize na
Yaani mwiko na hatutarajii na hatutaki hata kumuona Nuksi bin Bara.
Usisahau kusubscribe, kulike